Walipigwa kipigo cha wanasema kichapo cha mbwa. Walikuwa wanahubiri Injili, wakapigwa vizuri sana, alafu wakafungiwa ng'ombe wa kukokota, ndio wakawapeleka gerezani. Pamiukiri. Lakini Biblia inasema Matendo 16:25, lilipofika usiku wa manane wakaanza kumsifu Bwana wakiomba. Ni wangapi wanaweza wakamsifu Bwana hata baada ya kuumizwa, wakamshukuru Mungu? Petro waliposhikwa wakawekwa gerezani, katika Matendo 5:41 inasema wakafurahi kwa sababu ya yale mateso wanayopitia. Ni wangapi wanaweza kufurahi kwa sababu wanamtumikia Bwana hata wakati wanatukana? Ilituki bene kukotora rekasi ilituki na wame hati chimbuchi, lakini tangu hata ukiwa mtoto mpaka leo haujawahi kugundua kwamba matusi huwa hayatoboi. Hayapo, hawezi ukayaona, lakini ni mishale ambayo inatumaliza. Kuchekwa tu, kuchekwa tu. Eti leo ulikuwa umeparara sijui kama sijui nini. Iyo bene, alafu kazi yako ni kutembea unakusanya ushahidi. Igani uliga tusana kaka bori arabuka. Iyo igani ule na matugana abiri kanogo. Iyo yombe iyo neka inero zaidi. Iyo ma. Unajua hao ni Wakristo wetu hawa. Wako tu pale, kama ni mtoni Mungu juu, kama ni sokoni ni moyo. Kana usali kwa ichinja biene, kwa sababu utakuwa hano wachi. Sijui kama mmewahi kuona nikichinja mapepo hapa. Napitisha mkono hivi pepo inamwacha mtu. Sasa wewe kila mara Mungu juu na unajimaliza tu mwenyewe. Ninasema hivi asubuhi hii, Mungu akupe ufahamu wa kujifunza kusimama na maneno mazuri kwa Mungu wakati umepatwa na mabaya. Tubadilishe hata usemi wetu wakati tumepatwa na mabaya. Bwana, makofi mazuri. Siku moja nikaenda mahali mtu amezaa mtoto, mtoto amekufa. Mimi nikaona sababu ya kumshukuru Mungu, maana mtoto ndio ameenda lakini ameacha mama. Kuna wengine wanakufa wote, mama na mtoto. Wengine ni mama anakufa anaacha mtoto. Sasa lazima tuwe na uwezo wa kuona hapa tunaweza kumshukuru Mungu. Paulo amepigwa lakini ameamka usiku wa manane na Sila wanamwimbia Bwana. Biblia inasema wale mahabusu wengine wakawa wanaangalia. Na wengi wetu mnaogopa kuangaliwa. Niliwafundisha hapa miezi imepita karibia mwaka hivi, vile ambavyo mambo mengine unayafanya ukiwa kama ka televisheni ama ka video. Yaani unaenda hapo lakini unamshukuru Mungu. Una shida lakini unamchezea Bwana mpaka watu hawaamini, hawaelewi huyu naye amekuwa nini. Maana walikuwa wanafikiria leo nimekuja kunyamaza kama maji ya mtungi. Lakini jifunze asubuhi ya leo, Bwana akuwekee maneno ya shukrani kwenye mdomo wako, uwe kama Ayubu. Wakati Ayubu amepatwa na mabaya, Biblia inasema kwamba neno ovu halikutoka kinywani mwake. Mara nyingi sisi humkosea Mungu hata wakati tunapitia changamoto. Wengine tumelaani hata ndoa zetu kwa sababu tuliolewa na huyo ama ulioa huyu, kwa sababu tu ya tukio limekupata. Ni lini tutajifunza kushukuru Mungu kwa yote? Ni lini? Kushukuru namba moja kunaleta muongezeko. Maana ya Yesu kushukuru upande wa chakula, baada ya kushukuru Mungu anafanya ile tunaita multiplication. Sijui kama mnanielewa. Yaani anazidisha.
Ujue ni kifunguo. Na ndio maana niseme asubuhi ya leo, watu wengi wamebarikiwa kwa viwango tofauti, lakini wanaishi maisha ni kana kwamba hawana baraka, kwa sababu neno kushukuru lilishawaondoka. Umewahi kukuta watu wanagombana, hata wana kibarua, lakini erasikonko behali. Hata unaweza kuta mwingine ni mwalimu, lakini anasema mbona mwalimu negasi mwalimu ukame hambe ukani mwalimu wetu, na unajua ni mwalimu, lakini analaani walimu. Asifiwe Yesu. Na mtu mwingine anachunga ng'ombe za watu, lakini unamkuta na shukurani, yeye ana raha kukuliko, maana shukurani haikuwa kwa moyo wako. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, kama sikosei, eti usingizi wa kibarua ni mtamu, au amekula kidogo au amekula kingi, lakini tajiri wingi ule wa vitu haumwachi kulala usingizi. Sijui kama mnanielewa kweli. Tujiulize maswali. Na hapa siku moja nikasema hapa, unaweza ukakuta mfanyakazi wako kijakazi unamuita, lakini yeye ndio ana raha kukuliko. Ona matukio kumotoka itoro waragire na nategete kana yora tachora singisa. Unajua mpaka umekuwa mbaya, maana yule maid ama kijakazi anachunga ng'ombe, hata mpaka unamuuliza ndio anakamua maziwa, sijui anakunywa bichi akiwa anachunga mpaka, maana huna raha. Baada ya kushukuru Mungu una mifugo, una mfanyakazi, yaani kampuni ni kubwa, lakini kwa sababu neno la shukrani haliko kwa moyo, wewe kila siku umekaa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anatukanwa hapo kauka ni mbaya, lakini yeye ana furaha kukuliko. Na hata magego naona. Unajua kuna watu hapo mko na nguo nyingi, lakini yule mama hata ako kijijini ako kamoja. Ikifika mahali watu wanacheka, wewe utamsikia kwa kijiji. Wa, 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 wa. Alafu sijui nani aliwapeleka training. Mnafika mahali mnasema au wa. Sasa mpaka mnashindwa huyu mtu ako na shukrani imetoka wapi? Ni kwa sababu ako na hilo tunda la kumshukuru Mungu ndani, lakini wengine hawana shukrani. Unajua hata kuna watu hapa, hata mzee alete hata mkate kwa nyumba, you will never say thank you. Kuna watu wanapokea vitu ni kama ni haki yao. Mzee ametembea na nyama hatibiti bila togole hivi huru bali arakiruka mbaki hikire, lakini hata kumwambia asante una shughuli. Na sasa hiyo hata wamama wengine wanatamani, wanakutamani. Yani ukianera ha mugaka kwa tari ni nyama hano kila Jumatano ani nyama abasacha bande batakuimuki hati kwani hamuwaoni? Hata wengine unajua, wacha leo niwaambie siri. Unajua sio vizuri hata mzee ameleta nyama na unamgombanisha ameenda kuleta mifupa. Tena hapo mfoka hata hujapika unaisikia hapo tu unasema hata niwe na nguvu yako. Yaani hakuna shukrani. No. Akileta mkate ungeniletea kangumu mimi. Yaani shukrani hazipo. Hata nyinyi wanafunzi mnasoma, mzazi anang'ang'ana hata kula mkale anakulipia karo, lakini hata siku moja hata uje mwambie baba yangu Mungu akubariki, unang'ang'ana kunilipia. Shukrani zinafungua maneno mengi. Mungu amekupa vijana watatu, hauna binti, ngombe haiko, wengine ni Kwamba nkegeratete, yaani mtoto hata hajamea meno, wewe umeenda kuwaza ataoa na nini? Sasa wewe unavuka daraja hata hujafika. Ni hata moge kuntemera makofi, nawaambia jifunze kushukuru Mungu.